الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين، ثم أما بعد. لقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أحاديث كثيرة تبين عقوبة قاطع الرحم، ومن هذه الأحاديث ما قاله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قاطع رحم. وصح عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال: لما خلقت الرحم تعلقت بالعرش فقالت: هذا مقام العائذ بك من القطيعة. قال: ألا ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ قالت: بلى. قال: فذلك لك. فقطيعة الرحم عقوبتها معجلة في الدنيا قبل الآخرة، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من ذنب أجدر أن يعجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخره له في الآخرة من البغي وقطيعة الرحم.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo alivyotujuza fadhila Shekhe juu ya namna gani tunaweza tukapata usahihi wa swala zima la ubaya wa kukata udugu. Hii si lingine isipokuwa ameegemea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asemayo, hatoingia peponi mtu ambaye mwenye kukata udugu, kwani hakika ya udugu ulivyoweza kuwekwa katika sheria, basi ulining'inizwa juu ya arsh na ukaambiwa kabisa kwamba atakaye kuunga wewe basi huyo atakuwa ameungana na mamlaka ya mbinguni, na atakaye kukata wewe basi elewa kwamba huyo atakuwa amejikata yeye mwenyewe na mamlaka ya mbinguni. Hivyo basi tuelewe kwamba kukata udugu madhambi yake yanaanza hapa hapa duniani, kwa maana ya kwamba utapata adhabu hapa duniani mbalimbali, kama vile za kukosa baraka katika umri wako, kuharibikiwa katika mambo yako mbalimbali, basi elewa hayo yatakukuta hapa duniani. Lakini vile vile utawekewa na huko akhera ili uweze kupata malipo yako ya kukata udugu, basi kule kuto kuingia peponi, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyoweza kutuambia kwamba hatoingia peponi mtu ambaye mwenye kukata udugu. Hivyo basi tuzidi kutia umuhimu juu ya udugu wetu na tuweze kumuiga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye alikuwa ni muungaji bora sana wa udugu. Na hivyo basi tusiweze kuzikosa fadhila hizi na kuweza kupata mateso na adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kukata udugu.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.